Yale ya kimichezo na burudani, nimelikamata gazeti la Mwana Sports katika ukurasa wake wa mbili, lenyewe linaandika linasema, Simba hesabu kali. Sema ligi ijayo Simba watakipiga na Kagera Sugar, itakuwa ni Jumatano ya Mei 11, itakuwa ni saa 1 ya usiku pale kwa Mkapa. Boko aanza kutupia Kibu Inonga waizamisha Ruvu, yaanza na wawili wapya, yupo Mkongo mchana nyavu. Ndivyo walivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sports. Na ikumbuke jana Simba ilipata ushindi wa magoli 4-1 wakikipiga na Ruvu Shooting. Kumekucha, Yanga ya nasa beki wa Thierry. Umeandika pia hapa ni fundi wa kumwaga maji Aucho atajwa katika dili hilo. Yani Aucho naye ameshiriki dili hilo. Gazeti hili la Mwana Sport. Asha Jafar akitaka kiatu WPL, ni kuhusiana hiyo ligi ya wanawake. Asha Bakari anakitaka kiatu cha ligi ya wanawake. Kola wa moto Azam FC umeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sports. Mpole kwa makipa si mpole tena, ni striker huyo wa Geita juzi anachuana kwa mabao na Mayele, kila mmoja akiwa na mabao 12 na asisti 3. Mpole sasa hivi si mpole tena kwa makipa, amekuwa akichana nyavu. Nikiligeuza kwa upande wa nyuma, anaandika jipangeni, Man City ya msimu ujao ni hatari, Pogba ndani. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Tukiachana na gazeti hili na sasa tulikamata gazeti la Uhuru. Uhuru wao katika kurasa za kimichezo na burudani wanaandika, wanasema ni bandika bandua ya Royal Tour, ni katika ukurasa wake ule. Umri miaka 17 yaongeza ubora Afrika, ni wakati wa timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana wenye umri wa chini ya miaka 17 Serengeti Girls ikinusa fainali za kombe la dunia. Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika soka la wanawake. Ni gazeti hili la Uhuru. Yanga Prisons ubingwa kutoshuka daraja ligi kuu, umeandika katika gazeti hili la Uhuru. Habari Leo wao wanaandika wanasema Simba yamaliza hasira kwa Ruvu. DTB yapanda ligi kuu 22-23. Ni timu ya DTB FC imekuwa ya kwanza kupanda ligi kuu Tanzania bara katika msimu mwaka 2022-23 baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba FC kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Yanga Prison kazi ni moja. Yanga ambao ndio vinara katika ligi kuu Tanzania bara, basi wana kibarua kizito cha kumenyana na maafande wa magereza Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe taarifa kubwa anasema hapa kimichezo, Nabi atamba kurudi na ushindi Yanga, asema kukosekana kwake chanzo sare mbili. Prisons nao wana kibarua kurasa za kimichezo na burudani. Mwananchi wao tukimaliza nalo nasema DTB yapanda ligi kuu kibabe, wameipa uzito wa juu taarifa hii pia. Yanga Prisons vuta ni kuvute, pointi 59 zinaifikisha Yanga ikishinda mechi ya leo. Kama itashinda basi itakuwa na pointi 59. Mahasimu wake Simba Sports Club watakuwa na kibarua kizito cha kubakia kwenye kuzitafuta pointi 13 badala ya ushindi wa jana wakiwa wamebakisha pointi 10 kuwafikia mahasimu wao. Wameandika pia hapa miaka 5 bora kwa SportPesa, kurasa zile za kimichezo likisema Simba Queens pia yajipa ubingwa ligi kuu WPL ni Dodoma huko baada ya Simba Queens kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate Princess. Kocha wa timu hiyo Sebastian Nkoma yamesema ni kama tayari wametoa ubingwa huo baada ya ushindi wa jana. Na msikilizaji, kwa taarifa hii tuhitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania tuzungumze magazeti asubuhi ya leo Jumatatu ya leo ikiwa ni Mei 9, 2022. Mimi ni Hamisi Mbega.